Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kutusaidia, na mambo hayo ni pamoja na unawezaje kuwa mtu mkuu duniani ambaye utaweza kumpendeza Mungu, utawezaje kutimiza matarajio makubwa kwenye maisha yako ili uweze kumpendeza Mungu, lakini pia unawezaje kufanya mambo makubwa duniani ili uweze kumpendeza Mungu. Watu wengi duniani wanahitaji kumpendeza Mungu, lakini hawajui namna ya kumpendeza Mungu. Watu wengi duniani wanataka wamjue Mungu, lakini hawajui namna ya kumpendeza Mungu na kumjua ili Mungu aweze kuwatumia kwa viwango vikubwa. Sasa leo nataka tujifunze jambo hili moja kubwa ambalo nataka tulijue ili uweze kufanya mambo makubwa na ili hatima yako iwe nzuri, lazima uanze kuongozwa na neno la Mungu. Unaosoma kwenye kitabu kile cha Joshua 1:1-9, anakwambia maneno haya yafanye kama ndo dira ya maisha yako, usiache kwenda kushoto wala kulia, ndipo kila utakapokwenda ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini maneno haya ukiacha kuyafata kama kitu cha msingi, ina maana utajikuta unapoteza thamani kwenye maisha yako na moja kwa moja hautoweza kupata yale matokeo. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kujua, lazima ujue siku zote future au hatima ya maisha yako, ina maana inakuja na kwa kutengeneza mawazo sahihi, mawazo sahihi ya kumpendeza Mungu. Maana Yesu mwenyewe anakwambia kwamba lazima ujue mawazo nayo wawazia ninyi ni mawazo ya amani, sio mawazo ya vita, ni mawazo ya kuwapa tumaini siku za mwisho. Soma kile kitabu cha Yeremia, hicho kinakuonesha wazi wazi Mungu anatuwazia mema, kona sisi yafaa tujiwazie mema bila kujali ni nini tunapitia. Lakini kitu cha tatu, lazima utengeneze mazingira mazuri ambayo yanamtukuza Mungu kwenye maisha. Mazingira mazuri yanayomtukuza Mungu kwenye maisha yako itakuwa ni njia sahihi na salama ya kuweza kuhakikisha unapata yale matokeo mazuri kwenye maisha yako. Mazingira rafiki ni pamoja na kuchukua vile vitu vya msingi kama unataka kufanikiwa kwenye field fulani, labda ni huduma, labda ni biashara, labda ni kazi. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira rafiki juu ya yale kwa kutafuta elimu au kwa kupata ujuzi au maarifa. Na yote Mungu lazima atawale na aweze kukupa kila ambacho kinamtukuza. Sasa hapa duniani kila mtu ni mtumishi wa Mungu pale anapofanya vitu vinavyompendeza Mungu. Lakini kila mtu ni mtumishi wa shetani pale anapofanya vitu vinavyomuudhi Mungu. Mungu hadhihakiwi, Mungu si mwanadamu kusema atajuta, na Mungu anataka atupe tumaini siku ya mwisho, lakini wengi tunamsaliti, wengi tunamwacha, wengi tunampuuza na wengi hatumpi kipaumbele kwenye maisha yetu. Kwa leo anza kujifunza namna ya kumpenda Mungu, namna ya kumtumikia Mungu. Kama nilivyokwishawaeleza mwanzoni, nikasema mtu yeyote anapokuwa amekuja kwako labda kwa kukulazimisha kufanya kitu, au mtu yeyote anayekuja kwako kwa kutaka akusifie na kukutukuza kwa yale ambayo umeshafanya, bila shaka yule anayekusifia ndo utampenda na utakuwa na amani. Lakini yule anayekulazimisha ufanye vitu na kila alicho au ulichokufanyia hujashukuru, yule mtu atakasirika, wewe utakasirika. Ndivyo Mungu wengi tunavyomwendea. Tunamwendea tukiwa na mawazo ya uhitaji sana, kila siku tukimshurutisha afanye vitu kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Lakini hata vile vitu ambavyo ameshatufanyia na anatufanyia, kama kukupa uhai, kukupa maisha, kukupa ndoa, wengine familia, wengine huduma, hatujaanza kumshukuru, lakini kila siku sisi ni wahitaji. Kwa hiyo the way wewe unavyoweza kukasirika, Pale mtu anapokuwa hakushukuru lakini anataka uzidi kumfanyia, ndivyo na Mungu inakuwa hivyo. Kwa hiyo tunapobadilika, tukatambua thamani yake, tukatambua umuhimu wake, tukatambua yote anayotufanyia ni kwa neema, maana dhambi tumetenda sisi, mtoto ametoa yeye wa kutufia, na pia Roho Mtakatifu tumepewa ambaye ni roho yake mwenyewe. Kwa hiyo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu ambao hauna kipimo. Ndio maana akasema kama nyie wazazi mlio waovu mnaweza kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, hatozidi Baba wa mbinguni kuwapa Roho Mtakatifu au kuwatendea mema? Kwa hayo yote ni mambo ambayo yatakuja kuleta taarifa kwenye huduma, lakini nachotakiwa ni kuzidi kuwa makini na kuzidi kumpenda Yesu Kristo milele. Maana hiyo ndio njia pekee ya kuweza kushinda. Lakini ukiwa hauna upendo, ukiwa na upendo, ina maana utaweza kujikuta unafanya jambo la maana. Lakini upendo unapoisha au unapopungua, ina maana possibility ya kuharibika, kupoteza ile thamani, kupoteza ile nguvu ya kufanikiwa na kufika mbali na kumtukuza Mungu inaweza kupotea. Lakini nakuombea Mungu azidi kukupa neema, uanze kidogo kidogo, lakini ufike mbali. Lakini usiwe ni Mungu mtu wa kukata tamaa mapema. Kama vitu vya kiroho jinsi vinavyohitaji muda, na ndivyo hivyo vya kimwili, au jinsi vile vya kimwili vinavyohitaji muda unapokuwa umefungua biashara, ndivyo na masuala ya imani. Unapookoka unahitaji muda kuzidi kupata uzoefu, kuzidi kujenga ile biashara, ina maana ambayo ni imani yako au huduma yako, ili iweze baadaye kuleta matunda. Sasa jifunze hilo na Mungu atakusaidia. I love you in Jesus name.